Wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Jina lako limeinuliwa, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Unaweza Bwana wetu, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante ni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Nalinua jina lako Mfalme mwenye nguvu na mwenye uwezo, ni kwa ajili ya ibada hii. Nabariki watu wako Mfalme, tunaposhiriki neno hili, kakubali kunena nasi kwa sababu ya ukuu wako. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu aliye kama wewe. Bwana, ni asante kwa ajili ya neno lako. Tunapoenda kushiriki, ukapata kunena nasi. Nitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Basi karibu sana our viewers, mahali popote mlipo. Ni kwa ajili ya neno lake Bwana siku ya leo. Basi host wako siku ya leo ni Apostle Daniel GM ambaye nahudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Naomba nikukaribishe kwa ajili ya neno lake Bwana siku ya leo. Ndiposa tukapate muda wa kupata kubarikiwa, na ninaamini ya kwamba utainuliwa na Bwana. Tuko katika topic ile ambao tulikuwa tunazungumza how to access God. So I'm talking on part 2, how you access God. You cannot access God anyhow all the way you think. There is a procedure how you access Him. So that's why I need to continue that topic by the grace of God, so that I can see if I can complete that topic today. So just invite your friend, invite others so that we can share the word of God, so that God will bless you so much. So, you know, when you share that clip for those people who is using social media, this is the one way of preaching also. Preaching is not only just in taking a microphone and you minister. No, there is no many way, many, many way you can minister the word of God. So you can share is one way of preaching the gospel. There is others people who support this ministry. So it's the way preaching. And me, I used now my mouth to preach the gospel. So everybody have a part to play. So let us continue the word of God from, because I'm using Swahili language, so let me use the Bible Swahili language so that you can understand. Because I'm talking with people all over the world, and those people who don't understand my language, you can invite your colleague there who is a Kenyan so that they can explain to you more what am I talking about. Okay. Karibu sana. Tusome katika Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza mlango ule ni wa 5, aya yake ni ya 8. So jambo lile ambao la kuweza kumkaribia Mungu, ninaposoma hapo First John chapter number 5 verse number 8 ni kuhusu one spirit. You cannot be close to God. Nimesahau. Nilikuwa naongea Kiswahili. Hauwezi ukamkaribia Mungu usipokuwa na yeye roho moja. Mungu anisaidie niongee hiyo leo, si ndio? Kizungu nitahubiri nikienda Amerika. Sasa hii najifanya hapa mzungu ya nini? Hata mimi sijui ni nini mbaya na mimi. Sawa, tuende Kiswahili.
Sasa katika hauwezi ukamkaribia Mungu pasipokuwa kwamba unakuwa katika hali ile ya kuwa na roho moja na yeye, because Mungu mwenyewe ni roho, na kama wewe mwenyewe hautakuwa na yeye roho moja, basi itakuwa vigumu sana kumfikia kwako. Unajua sisi watu wengi tumeokoka, tunaenda kanisani, tunamjua Mungu sana, lakini huwa hatujaijua jinsi gani tunaweza mkaribia. Sisi tunafikiria kwenda kanisani tumekutana na Mungu, tukiona pasta tumekutana na Mungu, tukienda kanisani tukitoa sadaka tumekutana na Mungu. Na hakuna mtu ameitoka hata siku moja hivi kanisani akasema leo mimi niliona Mungu kwa macho yangu, because you don't know the way you can be close to him. And that's why I'm teaching you this. You know, this Bible ni kama forest. Unaweza ukaingia ndani na ukapotelea. Si Mackenzie aliingia ndani na akapotea na akapoteleza na watu wake zaidi ya watu 400. So hii ni forest, inahitaji ufunuo. Na ndio nasikia neno ninalokuhubiria, hakuna mtu mwingine anahubiri kama hiyo, because ni yangu na Mungu. Nimetafuta njia ya kuaccess Mungu ndiposa nikaweze kupata ufunuo wa kuletea neno hiyo. So tusome hapo na wewe. First John chapter number 5 verse number 8 inasema hivi: roho, maji na damu, na usaidi wa hao watatu wafikiana. Bwana asifiwe. Wafikiana hao watatu. Kwa hivyo tunapokuwa tunajua kwamba sisi na Mungu tukiwa na roho moja, maandiko yanasema maji na damu wanakuwa kitu moja, na ndio maana hakuna mtu anakuanga na maji kando na anakuwa na damu kando. Bwana asifiwe sana. Ukichinja ng'ombe hauwezi ukapata maji ikitokea pande hii na damu ikitokea pande hii, zote ni moja, lakini hiyo maji imechanganywa na damu, bado maji na damu iko pamoja, they operate together. Sasa naye Mungu wetu tunapotaka kumkaribia, wapendwa, ni lazima tuelewe ya kwamba tuwe na yeye roho moja. Leo hii wale watu ambao wa kwa UDA, kila Ruto anasema hata kama ni kibaya wanafuatanga. Kwa sababu ya nini? Wawe kitu moja kama serikali. Mwenye anajaribu kuleta kinyoriro hapo anaambiwa out ni wapi kama Gachagua, out ni nje. Maana Gachagua alikataa kuitikia yes sir, yes sir, yes sir. Sasa akaambiwa wewe kanyanga wapi? Mlango ni ile. So the same same our God, kama hatuwezi tukakuwa na roho moja na yeye, kuna vitu kutoka kwake hatuwezi pokea. Na tutaimba tu God is our God. Mungu wetu ni Mungu wetu. Mungu tunamjua, lakini haumjui maana haupokei kilicho chake kutoka kwake. So ndio uweze kupokea, ni lazima uelewe ya kwamba wewe utafute kuwa na roho moja na yeye, kila anachokuambia utii. Nilikuwa naombea mwanamke mwingine, nikamwambia Mungu ananiambia ufanye ABCD. Alikuwa anaomba kwa ajili ya ndoa yake. Unajua ndoa ni yako, si yangu. Mimi nikikwambia ukikataa kufuata, hiyo ni yako. Uamuzi ni wako. Because mimi siendi kukaa kwa hiyo ndoa, ni wewe utakaa. Nikamwambia Mungu anasema ufanye hivi, ufanye hivi, akapuuza. Tunaongea na wewe ako nje ya ndoa. Kwa nini? Mapuuza. Maana alikataa kuingia katika roho ya Mungu. Roho wa Mungu anamwambia fanya hivi, yeye anakaa kama anajua. Anataka kutumia urembo wake kufikiria mwanaume atatunzwa kwa urembo. Mwanaume haweki kwa sababu ya urembo. Unaweza kuwa very beautiful na ukaachwa ukiwa na beautiful yako. Hiyo ndio wanawake wengi hawajui. Na kama kungekuwa ni watu beautiful peke yake wanakaa kwa ndoa, basi beautiful, all women beautiful wangekuwa kwa ndoa leo. Lakini namba kubwa isiyo kwa ndoa ni wale beautiful. Basi kama una habari, enda Koinange ukitaka kujua beautiful lady where they are, enda kule Koinange waangalie, uone vile wanawake ni warembo na hawana ndoa. So nikamwambia chaguo ni lako, aita utunze hiyo ndoa ama uachane naye. Mimi si yuko hapo, niko na ya kwangu. Akakataa kunisikia na mimi nikaachana na yeye.
Sitakulazimisha nikupepe kwa mgongo nikupeleke wapi. Mimi nitakwambia ukweli, ukikataa sawa, ukifuata it is your benefit. So Biblia inasema kwamba tuweze kuwa na roho moja na Baba wetu wa mbinguni. Na tunapokuwa na roho moja, basi tutakuwa na uwezo wa kumnenea, wa kumwambia kile tunachotaka. Lakini kama yeye atakuwa positive na sisi tuko negative, basi hatuwezi tukakubaliana na yeye, kwa sababu ya kwamba hatuko katika roho moja. Hata ukiingia katika kanisa ukikuta ya kwamba watu hawana roho moja, hiyo kanisa siku zote watu hawaongezekangi. Enda wewe uone kanisa watu wanasengenya wengine, wengine wanakaa kama wao ndio wanajua sana pasta wao, uone kama hiyo kanisa inaendeleanga. Mpaka wakati ambapo kutakuwa in one spirit. Kama kanisa tukue, angalia leo hii kwa nini kanisa mingi zimedharauliwa. Kanisa la Kenya haliheshimiki kwa sababu mimi nikiwa kama Apostle Daniel ninadharau yule pastor mwingine wa kanisa ile nyingine. Ninafikiria mimi tu ndio ninajua kuhubiri, mimi tu ndio ninajua kukaa na washirika. Sasa kwa sababu ya hiyo hatuna roho moja. Leo hii huwezi piga mwanasiasa alafu wanasiasa wengine wanyamaze, lakini wacha pasta anguke, uone vile pasta wengine tutaserekea hapa. Tutapiga makofi tunasema kameisha. Ni ile hatuwezi tokea kwa public, lakini tunasemaga kule kando kule kwa curtain. Wacha kalikuwa kanajifanya, sasa wacha kamekutwa. Ile hatuwezi tokea kumtetea. Nani alitokea akitetea Awori? Tulisema wacha hata akaende. Hiyo miujiza ni ya uongo. Na wanasiasa hata kama ameua atasapotiwa na wenzake. Because they are in one spirit. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu alitembea tembea na wanafunzi wake, walikaa one spirit, ndiposa wakaweza kuwa katika kuomba. Na ndio maana Yesu mwenyewe kuna mahali alifika akaona hawa wengine ni, Yesu ni wanafunzi lakini hawako na roho yangu. Akaanza kuambia kina John, anaambia kina Petro, "Kujeni nyinyi." Wanaingianga na wao. Lakini hao wengine wanabaki nje. Kwa nini alikuwa amechagua hao watatu? Aliona hawa ndio wako na roho yake. Mungu anaambia Musa, "Hebu chukua wazee 70, na hao wazee 70 unapowachukua uwape, uwawie roho yako, uwapatie hiyo roho ili wakusaidie kazi." Kwa nini hakumwambia, "Chagua hawa wanaume, wakifika hiyo 70 wewe ukaenda wao hapo"? Alitaka awapatie roho iliyo ndani ya Musa. Na ndio anaambia Musa ya kwamba uwapatie roho uliye naye. Kwa nini Mungu hakutokea mbinguni awaambie sasa, "Musa, umechukua watu 70, sasa ninaweka roho yangu kwao"? Alitaka wakuwe in one spirit, roho moja. Na katika hiyo kuwa na roho moja, hapo ndipo tunakutana na Mungu. Hauwezi ukakuta Mungu kama yuko na roho moja kwake. So we must be one spirit in our God so that we can cross to me. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kuwa na roho moja. Wakorinto wa kwanza 12:13. First Corinthians chapter number 12 verse number 13. 12:13, soma hapo na wewe verse yako hapo nyumbani. Biblia inasema, maana sisi tukiwa Wayahudi au watu wa mataifa mengine, watumwa au watu huru, zote tumebatizwa kwa roho moja katika mwili huo moja, na sote tukanyweshwa roho ya huyo mmoja. Kwa hivyo unasikia vile Paulo anazungumza hapa. Anasema ya kwamba sisi tukiwa Wayahudi na tukiwa wale wa mataifa wengine, lakini licha kwamba sisi wote hatutoki katika kabila moja, sisi ni wa Wamunyoro na wale wengine ni wa huko, basi tumebatizwa kwa roho moja na kwa mtu huyo mmoja. Kwa hivyo ni kama katika siku ya leo ni lazima uelewe ya kwamba ndio tukaweze kuungana na Mungu, tukaweze kumfikia, lazima tukubaliane kuwa roho moja. Paulo anasema hapa na kanisa la Wakorinto ya kwamba licha kwamba sisi ni Wayahudi na wale wengine ni kutoka kwa ile tabia, kwa ile kabila nyingine, basi sisi wote tumebatizwa na mtu mmoja na roho moja. Kwa hivyo yule ambaye tunayemtumikia siku ya leo ni Mungu mmoja. Hatuna Mungu watano na hatuna Mungu 10. Tuko na Mungu mmoja hivi. Tofauti tu ni kwamba majina ya kanisa nje.
Sisi ni Maximum Healing Outreach Ministry, ile ingine ni New Life, ile ingine ni Neno, ile ingine ni Fall Down ya Ministry Raise Up, hizo zote. Lakini katika hizo zote tumebatizwa na mtu mmoja aliye Baba wa mbingu ambaye ametupatia roho moja. Hatuna roho 10. Kile ambacho tuko nacho ni vipawa tofauti. Mimi nafanya deliverance, kuna mwingine hafanyi, lakini aliyetupatia hizo ni mmoja. Kwa hivyo ni roho moja, lakini inafanya kazi katika vipawa tofauti. Bwana asifiwe sana. Narudia hiyo mstari. Maana sisi tukiwa Wayahudi au watu wa mataifa mengine, watumwa wa watu huru, watumwa au watu huru, zote tumebatizwa kwa roho mmoja, kwa mwili huo mmoja, na zote tukanyweshwa roho huyo mmoja. Kwa hivyo wapendwa, the way you can be access God is to have one spirit. When you have what one spirit to him, you can access easily to him. But kama uko na roho yako na yule ako na roho yake, hamuwezi mkapelekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba sisi Wayahudi na wale wengine wa mataifa mengine na hata sisi tulio huru na wale wasio huru, basi sisi wote tumebatizwa na huyo roho mmoja na mwili huo mmoja na tukajazwa na roho huyo mmoja. Kwa hivyo wapendwa, tuelewe ya kwamba katika maisha yetu kuweza kumkaribia Mungu ni lazima tukuwe na roho moja na yeye. Hebu tuende 1 Corinthians chapter number 6 verse 17. Chapter 6 verse 17. Lakini aliyejiunga na Bwana huu roho moja naye. Lakini aliyejiunga na Bwana huu roho moja naye. Sasa hii ukienda katika mtandao ya kijamii, the big number ambayo inanisikiliza ni wanawake, sio wanaume. Men, they are ever busy, busy for nothing. Ukiangalia tu wanaume wananisikiliza ni wachache mno, lakini mbinguni wanaume wanataka kuingia, sijui watapitia mlango gani, na huko hakuna mlango wa nyuma. Hiyo ndio uzuri wa mbinguni, hakuna mlango wa nyuma huko. Ati sasa kwa sababu wewe ulikuwa very busy kwa kazi zako utaingia mbinguni. Hadi Mungu atakuelewa, tutajua siku hiyo basi kama utaelewa, labda utengeneze mbingu yako utaenda. Maana katika kusikia neno, hapo ndipo utakuwa roho moja na yeye. Lakini hatuwezi tukaenda katika kumkaribia Mungu na ili hali hatuna roho moja. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba anayejiunga na Mungu huwa roho moja na yeye. Kwa hivyo tunapojiunga na Mungu Baba, wapendwa, tuelewe ya kwamba tunakuwa na roho moja, ndiposa tukaweze kumuaccess. Lakini kama tutaungana na Baba na tukose kuungana na roho yake, basi tutakuwa nje ya roho. Na ndio maana utakuta kwamba katika kanisa kuna watu wamebarikiwa na kuna wengine hawajabarikiwa, but the same same church, the same same minister, but the others they struggle and others they don't struggle. Why? Because kuna watu ambao wako nje ya roho hiyo na kuna wale ambao wako ndani ya hiyo roho. Kwa hivyo hao watu walio nje na walio ndani hawatafanana. Hawatafanana. Wakati watu wanapojiunga katika ufalme wa giza, wanakula kiapo na lazima wafuate kile kiapo walichoapa. Wacha wanasiasa wetu wa Kenya leo, wao wanaapa hivi na wanafanya hivi, hawafanyangi kile walichokiapa. Sasa ukiwa katika ufalme wa giza, kile wanachokiapa ni lazima kifanywe. Ukiwa katika ufalme wa Mungu, tunaapishwa kama makuhani. Tunaapishwa kama makuhani wakati wa ordination. Na ile viapo tunazozifanya lazima tutekeleze hivyo ili tuweze kukua roho moja. Na ndio maana kama kanisa letu tunapeanana anointing. Ukianoint pastor unampatia anointing, lazima utampatia anointing. Na kale kachupa hata kama utamwagia, kuna yenye utamwachia anabaki nayo ili aoperate kama wewe, asianze kuoperate vituko za kwake. Ni nini hilo unampatia? Roho yako, ile mafuta umeyaombea yako na roho yako. Sasa huyo ndio utampatia, atafanya vile unafanya.
Lakini akigeuka aanze kufanya vitu zake, ile roho itamkaa nje. Sasa ikikaa kando na yeye, basi hawezi fanya hiyo, anaanza kuhubiri vitu yenye hakuna, anaanza kufanya vituko kwa madhabahu kwa sababu hayuko na wewe. Lakini wale watu ambao wako na roho moja, those people even they grow in the spiritual realm, they grow. Na lazima uweze kuwa na hiyo roho kwa sababu napenda huyo mtu. Kwa hivyo tukipenda Baba ambaye ni Baba wa mbinguni, lazima tukubaliane na yeye kukua katika roho moja ili tukaweze kuandamana. So to access God is to be in one spirit. Number 2 of today, because tuko katika number 7 today. Tangu tulipoanza hii topic, I'm on part 2. Nitumie tu ujumbe uniambie unanitazama kutoka wapi. So another thing, how you access God is to seek him. You cannot access God. Hauwezi ukamkaribia Mungu mpendwa pasipo kumtafuta. Wewe unaongojea Mungu akutafute, utaongoja sana. Utazeeka ukiwa unaongojea. Ni kama mwanamke ama mwanaume umeomba, Baba, kwa jina la Yesu, naomba nipate mke mzuri, naomba nipate mume mzuri. Alafu unajifungianga kwa nyumba ama unavaanga zile manguo marefu kama za soso. Na kuambia utangoja mwanaume hapo utazeeka kama umeongojea. Wewe ni msichana na unavaa kisosho. Unabaki hapo, kila mtu anapitanga hapa anaona ni shosho. Hata wengine wataanza kukusalimia shosho mambo. Na ni wewe tu umekaa hivyo kama shosho. Ama unakaa wewe umeomba alafu unajifungianga kwa nyumba. Unasema mi najua nitapata. Utapata itoke wapi? Mwanaume atokangi mbinguni akuje chini. Mwanamke hawezi toka mbinguni akuje chini. Wote wako hapa chini. Sasa mpaka utoke mkutane. Upite hivi kama mkutano ukute wako hapo. Upite hivi ingie katika kanisani kute wako hapo. Ama ukitoka tu hivi ukienda kidogo kidogo hivi unakutana na yeye kwa njia. Unaanza kuangalia macho hapo. Kwa sababu to access, so you have to seek him. Mungu si mtu tu anakaa tu hapo, yeye anakaa kututafuta. Ni sisi tumtafute. We must seek him. Tuende katika Isaiah chapter number 50, 58 verse number 2. Sikusomeangi hizi verses zote ambapo nimeziandika kwa sababu siwezi maliza, na wewe uchukue nafasi yako ujisomee mwenyewe. Unajua sasa nikikupatia kila kitu maziwa, sasa na wewe utakula mifupa lini ujue vile inakuanga? Na wewe chukua Biblia jisomee. Tuende hapo Isaiah chapter 58 verse number 2. Ili uelewe kila ambacho tunajaribu kuongea hapa. Wacha nisome hii verse nyingine. Isaiah 58 verse number 2. Maandiko inasema, walakini wanitafuta kila siku, upenda kujua njia zangu, kama vile twaifanya waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hatakuwa utaka kwangu amri za haki, ufurahia kumkaribia Mungu. Ufurahia kumkaribia Mungu. Kwa hivyo tunapomtafuta Mungu, katika kumtafuta, hapo ndipo sasa wapendwa, tunakutana kumkaribia. Bali sema kwamba wanayenitafuta wanatafutanga kushika sheria zangu na kujua sheria zangu. Kwa hivyo tunapotafuta Mungu, tunamtafuta kumjua. Tunapotafuta kumjua, basi tunajua sheria zake. Na katika sheria zake tunapomtafuta, basi maandiko yanasema ya kwamba basi sisi tunamkaribia. So we must seek him so that we can come across him. Hatuwezi tukakaa tu hivi alafu Mungu akakuja kwetu wapendwa. Mpaka tuamke kutafuta. Mpaka tuamke kumtafuta. Na tunapomtafuta hapo tutampata. Hosea chapter number 10 verse number 12. Tusome na wewe hapo. Kila natamani ukuwe na Biblia yako pia. Maana ukiwa na Biblia yako ukisoma hapo pia unasaidika. Hosea chapter number 10 Chapter 10 and verse number 12. Inasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuwanywesha haki. Wakati umewadia wa kumtafuta Bwana. But how many people today wanaomtafuta Bwana? Leo hii watu tuko kwa kutafuta pesa, na pesa zenyewe tumezitafuta mpaka hatupati, na hata tukizipata hazitoshi mahitaji. Leo watu wako kwa kutafuta vitu ambazo hazina kudumu. Watu wanataka kuwa na magari kubwa, wanataka kuwa na machumba kubwa, wanataka kuwa na wake na waume, wanataka kuwa na vitu ambazo za dunia za kuisha, lakini watu hawana time ya kutafuta Mungu. Wapendwa, ni wakati ambapo umewadia tukapate kutafuta Mungu. Tafuteni Mungu maadamu apatikanapo. Mungu hapatikani vile tunafikiria. Hebu tuende Isaia chapter number 55 verse number 6. Isaia 55 verse number 6. Inasema, mtafuteni Bwana maadamu apatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Kwa hivyo kuna wakati Mungu hapatikani, kuna wakati ako mbali. And that's why I'm talking this, how to access him. Sasa wakati ambapo ako mbali, utaweza ukamkaribia aje? Unaweza ukamkaribia aje? Wakati ambapo anapatikana, basi unafaa umtafute. Sasa utajuaje kama anapatikana na ilhali humtafuti? Kwa hivyo ni lazima, wapendwa, tuelewe ya kwamba tumtafute wakati apatikanapo. Kwa hivyo kuna wakati ambapo Mungu hapatikani, na ndio unakuta kuna wakati unaomba na hujibiwi, mpaka unashindwa, kwani Mungu siku hizi hajibu maombi? Anajibu, lakini hiyo time hapatikani. Sasa inamaanisha ya kwamba tukaendelee kumtafuta mpaka maadamu atakapopatikana. Na kama wewe ulimtafuta leo, kesho hutaki kumtafuta, unasema, "Mi hata nimechoka." Sasa wewe choka, na wewe ndio utabaki na shida. Lakini the moment utaendelea kumtafuta, wewe hujawahi ona kijana akianza kutafuta msichana? Hata msichana afanye aje, hata amkatae, kijana anajirudishanga hapo. Anamtafutanga, hachoki kumtafuta mpaka siku ile atamuingisha kwa nyumba. Hapo sasa ndio kiburi inaanzianga hapo. Sasa anaona ako hapo, si lazima akae na yeye. Sasa hiyo sasa maringo inaingianga. Lakini katika ile wakati ako kivyake na huyu ako kivyake, anatafuta, ana make sure kwamba amemtafuta kila siku, hata kama ni kwa simu. Lazima amuongeleshe, hata kama ni saa ngapi, hata kama ni saa 7 ya usiku, anamtafuta. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba anamtafuta. Sasa wapendwa, tukiweza kugeuza hiyo mapenzi iende kwa Mungu, tumtafute kwa njia hiyo, itakuwaje Mungu tumkose kumuona? Itakuwaje tumkose? Lakini sisi wengi wetu tunatafutanga Mungu wakati ambapo tuko na shida. Ndoa yangu iko na shida, hapo ninakimbianga kila pastor. Na ndio maana wengine mpaka mumeenda, mumefanyiwa vituko za kutafuta pastors. Wewe unafikiria ni pastor anakwambia kuna mkeka hapa, anakutandikianga mkeka, anakwambia anointing haifanyi bila mkeka kufanya kazi. Mnaanzianga mkeka, hiyo ingine ujijazie hapo. Sasa katika hiyo, maana watu wanatafutanga Mungu wakati mashida imeingia, wakati wako na furaha, hawana shughuli na Mungu. Wewe enda kanisani uone kama kuna V8 zimesimamishwa hapo, na ukipata V8 ni ya pastor. Enda kwa paa uone vile magari zinasimamanga hapo. V8, Hilux, zile magari kubwa zinakuanga kwa paa. Maana watu wako huko kutafuta warembo na pombe.
Lakini inapofika kwenda kutafuta Mungu, watu wakiwa na pesa hawataki Mungu, mpaka siku ile watapiwa na kazi. Sasa watatafuta pastors. Mpaka siku ile watapiwa na mashida. Hapo ndipo watu wengi tunatafutanga Mungu, wapendwa. Ni vizuri tubadilishe. Tuanze kutafuta Mungu because if we need to access him, let us seek him. Let not God to seek us. Sio kwamba yeye atutafute, ni sisi tutafute. Maadamu angao apatikanapo. Lakini angalia watu wengi. Kwa nini unafikiria wamama wengi wamejaa kanisani? Wengi wao waenda ufuatilie ndoa zao ndio ziko na shida. Sio eti wako hapo kutafuta Mungu. Sijaanza huduma leo, niko na huduma saa hii more than 15 years nikihubiri. Watu wengi unakuta wanakuja kanisani ni wale ndoa zimekuwa na shida. Na ndio unakuta wanawake ndio wengi kanisani. Wanaume wengi hawaendagi, maana wao wanajua akitoka hapo atakutana na kamwanamke kingine hapo na safari itaendelea. Lakini mwanamke anatamani kwake kuendelea kukaa. Na unakuta wanaume wanarudi wanasema sisi mapastors ndio tukienda tunapikiwanga mayai, wao hawapikiwi. Utapikiwa mayai ache na hujanunua. Na hujakuja hapo kwako ukapata tumepikiwa hiyo mayai, ni kutuchafulia tu majina mnatuchafulia hapa. Mtafuteni Mungu maadamu apatikanapo. Ile siku utafikiria kwamba wakati mashida yatakupata ndio utatafuta Mungu, wapendwa, utamkosa. Kuna siku moja mama mmoja amekuja kanisani nimwombee, bwana yake alikuwa mgonjwa. Nikasikia Mungu ananiambia huyu wakati alikuwa na nafasi ya kunitafuta alikataa, na siwezi kujibu maombi hayo. Na hakukaa siku mbili, siku ya pili ilipokuwa inaisha, alikufa saa 6 ya usiku. Yule mama akanipigia simu akaniambia, "Pastor, vile ulisema yule mzee alikufa usiku." Sasa singemdanganya, nimfurahishe ndio ikuwe nini? And mimi sitaki kusimama kwa election. Nakwambia kile Mungu anasema, akisema unakufa kesho nakwambia umekufa. Sitakwambia ati hutakufa na unakufa. Maadamu apatikanapo, wacha tuache kumtafuta Mungu wakati ambapo tuko na kazi imekosekana. Wakati ambapo tunafika watoto wetu wako wagonjwa, hapo ndipo tunatafuta Mungu. Tumtafute Mungu wakati tuko na furaha na wakati hatuna furaha. Hiyo ndio kumtafuta Mungu. Lakini si kuchukua Mungu kama wakati tunataka kunywa maji, tunaenda tunatafuta maji tunakunywa. Mungu wetu sio rika yetu. Kwa hivyo ni kumtafuta Mungu maadamu apatikanapo. Wapendwa, tugeuke akili zetu, tuanze kutafuta Mungu maadamu apatikanapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Danieli alianza kutafuta Mungu in the book of Daniel chapter number 10. As you can read on 20, on 20, 21. Danieli alimtafuta Mungu mpaka wakati sheria imewekwa. Ukisoma pale chapter number 6, sheria imewekwa Danieli asiombe mpaka wakasema sasa mwenye atapatikana akiomba, wakaweka sheria, wakapitisha bunge kama bunge ya leo. Nafikiri hiyo wakati wa Danieli ilikuwa kama bunge ya leo. Wakapitisha sheria na ni kinyume, lakini inapitishwa kama ile ya finance bill. Wakasema mtu yeyote asiombe, na ni Danieli walikuwa wanatafutia hiyo. Sasa Danieli yeye hakuacha, akaenda kwanza akafungua, maandiko yanasema kwamba akafungua madirisha akaanza kuomba. Na walipojua akiomba, walienda wakachukua yeye, wakakamata, wakaweka yeye, wakamtupa kwa tundu la simba. Walimweka hapo. Kina Shadraka na Meshaki na Abednego walitekwa nyara wakawekwa kwa moto. Kwa sababu ya nini? Wanaabudu Mungu pasipo kutingizwa. Maana maandiko yanasema kwamba wakati hawa watu kina Abednego walipoambiwa kwamba wasiombe, walisema sisi tutaomba. Kama Mungu hatatusaidia wacha akae na huko, lakini sisi lazima tutaomba. Kama anatuacha tukufe sawa, akituokoa sawa. Lakini leo watu wengi wako kutafuta Mungu wakati gani? Wakati wa mateso. Hawatafuti Mungu kwa sababu ni Mungu wa kutafutwa. Hawatafuti Mungu kwa sababu Mungu anataka watu wake wamtafute. Tunatafutanga Mungu wakati kumefika mwisho. Sasa hapo tunalilia Mungu, "Hey Mungu, usiniache. Mungu ulienda wapi? Mbona sikuoni?" Na Mungu wakati alikuwa anakuhitaji, ulikuwa na afya huko unamtaka. Wakati ndoa yako ilikuwa ya ile unapepwanga unaitwa pepi lollipop, sijui nyama choma, ulikuwa umtafuti hapo.
Hapo sasa ndio mlikuwa mnastarehe. Wakati ambapo sasa uko na watoto wako wazuri, hawakusumbui, hapo hauna time ya kutafuta Mungu. Lakini wakati kumeharibika, sasa hapo unatafuta Mungu kwa bidii yote. Hata ukiambiwa kunywa supu upone, uone Mungu, utakunywa hiyo supu. Hata ukiambiwa sasa wewe lala chini utandikwe viboko, hapo ndio Mungu atapatikana, utalala chini upigwe viboko. Lakini wakati hapo uko sawa, hauna stress, mpendo, Mungu hamtaki. And that's why many people wakati wanamtafuta Mungu hawampati. Mungu anaangalianga intention yako ya kumtafuta ni gani? Unamtafuta ukiwa na lengo gani? Deuteronomy chapter number 4:29. Twende hapo. I'm talking how you access God. Deuteronomy ni Kumbukumbu la Torati. Mlango ule ni wa 4, aya yake ni 29. Soma hapo na wewe usikie. Nasema hivi: lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Ikiwa tutamtafuta Bwana kwa roho yetu yote tutampata. Kwa hivyo tukimtafuta Mungu tukiwa tunamaanisha na tumtafute kwa roho zetu zote, wapendwa, tumtafute kwa moyo wetu, tutampata. Inasema vizuri kwamba lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako. Kwa hivyo tukitafuta Bwana tutampata, lakini tatizo ni kwamba hatutaki kumtafuta mpaka shida ikuje ndio tumtafute. Naye wakati tunamtafuta, wakati shida imekuja, anatuangalianga. Anasema aje? Ile ujeuri wenu iwasaidie. That's how Biblia inasema katika Psalms. Anasema ya kwamba watu kama wangenisikia wakati nilikuwa nawaita, basi ningewasikiliza na ningefukuza maadui zao mapema. Lakini kwa sababu walikataa, basi niliwacha ujeuri wao uwasaidie. Sasa ndivyo unakuta kwamba Mungu anafika mahali anatuacha ujeuri wetu utusaidie. Wapendwa, tutafute Bwana maadamu apatikanapo. So the way you can access him is to seek him. Amen. Job chapter number 8 verse number 5. Nitoke hapo niingie katika jambo lingine. Job chapter number 8 verse number 5. Job. Job ni Ayubu 8:5. Inasema hivi. Inasema, wewe ukimtafuta Bwana kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi Mungu. Ukimtafuta Bwana na kumsihi huyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Job alitambua kwa kumtafuta Bwana. Wapendwa, ni wakati ambapo umefika tukapate kumtafuta Bwana kwa bidii. Tutafute Bwana kwa bidii ambaye ni Mungu wetu. Na tunapomtafuta Bwana kwa bidii tutampata. Tutampata. Mungu wetu hupatikana. Mungu wetu hupatikana, wapendwa. Mungu wetu hawezi akajificha, sio kama rais huwezi mfikia mpaka utumane application and akukubalie. Mungu wetu unaenda vile ulivyo. Hana security, hana secretary, hana PS, hana CS, yeye unaendanga direct. Hiyo ndio uzuri wa Mungu. But ni nani aliye tayari kumtafuta? Nani anataka kumuona? Anauliza Isaia, ni nani nitakaye mtuma aende? Kwa hivyo aliangalia akaona hakuna mtu aliye tayari. Hakuna yule aliye karibu. Akauliza ni nani nitakaye mtuma? Isaya akasema mimi niko hapa mzee, nitume niende. Nitume niende, mimi niko hapa. Sasa leo Mungu akitafuta mtu, sijui kama atakupata uko wapi. Labda atakupata wewe saa hiyo ndio umenunua nyama unakula. Na kutafuta ili akutume. Sasa hiyo labda atakupata uko kwa starehe zingine hapo. How many people seek God when they are happy? How many? Wangapi leo wako na fedha wanatafuta Mungu? Wanaweza wakaenda kanisa wakasikiliza Mungu.
Wakasikiza pastor. Wacha mtu akuje kanisani akiwa na pesa, na wewe pastor haki hauna. Nakwambianga unaona madhara wengine mpaka unasema kwani Mungu uliniita ama nilijiita? Ukikosa kumfanyia vile anasema, wewe umwache akae na mipango yake ya kando. Lakini ukijaribu kumkataza, nakwambia anaacha kulipa pili. Anakwambia hiyo pili sitalipa na gari yangu usikanyange. Mimi nakwambia ukae na gari yako huko nje. Si lazima nitembee na gari. Mimi sikuzaliwa na gari. Lakini wengi wanatakanga kuabudiwa kwa sababu ya pesa zao. Mtu wa Mungu, pesa zinafikanga mwisho, lakini Mungu hafikangi mwisho. Hiyo magari mazuri uko nayo hiyo nakupa kiburi hiyo. Basi hiyo magari inafikanga mwisho. Maana siku ile kazi itakupata, itakupeleka mpaka India. Hapo ndio utatafuta Mungu. Na India Mungu hapatikanangi. Kenya kinapatikananga huko ni ng'ombe. Utaenda kuabudu huko ng'ombe. Lakini angalau ungetafuta Mungu ukiwa bado uko na uwezo, ukiwa na hiyo utajiri, ungemheshimu Mungu, maisha yako ingebarikiwa. Hata wakati hapo ungefika kwa kansa, ungefika kwa koma, ungemuita Mungu na angeitika. Hezekia anaita Mungu, anamwambia Mungu, sasa inaenda aje? Na sasa hiyo Isaya ameambiwa neno, ambia akamzee kanaenda. Sasa naye akageuka akamwambia, sasa mi naenda aje? Mungu na wewe na unajua nilikutumikia kwa uaminifu. Sasa si ukumbuke hiyo. Alikuwa na kitu ya mkumbusha. Lakini leo hii watu wangapi wanaweza mkumbusha Mungu? Kuna wakati mimi nafikanga mwisho, naambianga Mungu, kumbuka yule msichana niliombea, alikuwa na kifafa miaka 8 na akapona. Unikumbukie hapo. Kuna siku ninamwambianga Mungu, Mungu kumbuka yule msichana alikuwa na miaka 10 na kifafa akapona, na unikumbukie hapo. Kuna wakati namwambianga kumbuka yule kijana alikuwa na kifafa miaka 5 akapona, nikumbukie hapo. Kuna siku ninamwambianga kumbuka yule mzee alikuwa na kidonda kilikuwa kimenuka na nikamuombea na akapona, kumbuka hiyo. Namkumbushanga vitu. Kumbuka yule mtoto alikuwa moro, alikuwa anatokwa na damu miaka 3 na akapona. Kumbuka hiyo. Namkumbushanga Mungu mimi. Mimi niko na kitu ya kumkumbusha. Kuna wakati nafikanga nasema Mungu sasa kumbukia hapa. Kumbuka ile kazi nimekufanyia. Ile kunyeshewa nimenyeshewa. Kuna time tumehubiri na my wife, tunahubiria nje kwa uwanja. Na kuna wakati huo kulikuwa wakati wa mvua ile mwezi wa 7, ile mvua inakuanga hiyo, naye sijui inatokanga wapi. Sasa ile tumepanga viti, tumeweka pulpit, tumepanga everything, mvua ndio hiyo inanyesha. Sasa hiyo washirika hawataingia, ni nyinyi mko hapo. Tumenyeshewa tukihubiri injili hii. Mama mwingine akatukatia stima, na imagine sasa hiyo ni shilingi 200 tu anatudai, na ukweli hatuna. Si eti kwamba tulikuwa na hatujalipa, hatuna. Sasa tumeenda sasa hiyo tumeongea na pastor mwingine rafiki yangu, ameniletea kaspika hapo. Sasa ile amefikisha, tunajaribu kuunganisha stima haifanyi ni nini? Kumbe ametukatia. Sasa mimi nikienda hapo, mimi nasikia kwanza nilituma wife nikamwambia hebu pastor enda usikilize kwa nini stima haifanyi. Akaenda hapo. Akamwambia sasa mama amesema mpaka mlipe stima. Na sasa hiyo ni Sunday na ibada ndio hiyo tunafaa tuanze. Lakini hakutupatia. Sasa mimi nikaenda nikamwambia sawa, wacha nichukue tu waya yangu, hakuna otherwise. Nikarudi na waya. Sasa kulikuwa na jirani mwingine hapo alikuwa ni mzee. Napendanga Waislamu si pule ninawapenda mimi. Huyo Muislamu alikuwa ni mzee. Akaniambia pastor njoo. Nikaenda. Nikamwambia ninahitaji stima, kama unaweza ukanisaidia na stima, uniambie kwa siku nitakulipa pesa ngapi? Kaniambia pastor, mimi nitakupatia stima na utalipa chochote. Nikawa ninachukuanga stima na silipi, na nilikuwa Muislamu na ninahubiri injili isiyo ya Kiislamu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya nini? Ya kwamba hiyo namkumbushanga Mungu, namwambia Mungu kumbuka ile siku nilikatiwa stima juu yako. Namkumbushanga Mungu. Wewe leo hii Mungu akikuja akufikishe kwa mwisho, utamkumbusha na nini? Utamwambia Mungu nikumbuke kwa sababu ya nini? Seek him. Another thing, how you can access him, do justice. Do justice. Do justice. Hebu tusome katika Proverbs chapter number 21 verse 3. To access him is to do justice. Proverbs Chapter 21 verse number 3. Are you doing justice? Inasema hivi katika Kiswahili, kutenda haki na hukumu umpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Kutenda haki, kutenda haki na hukumu wampendeza Mungu. Lakini siku ya leo unakuta ya kwamba watu wengi hawatendi justice, hawatendi haki. Hata wapolisi wengine hawatendi haki, wananyanyasa watu. Watu zamani walikuwa hawakufi kwa seli, lakini leo hii unaweza enda mtu anakamatwa seli, akiwekwa seli, kesho anapatikana maiti, ati alijinyonga huko, na unashindwa alijinyonga wafungwa wengine wakiwa wapi? Alijinyonga akitumia nini? Maana mimi nimewahi fika gerezani, ukifika hivi unatolewa mshipi. Sasa kama mshipi umetolewa, unachinyonga na trouser. Na ukijinyonga hao wengine wanakuanga wako wapi? Hakuna mtu hata mmoja aliona ukijinyonga. Do justice is the way you can access God. Kuna watu leo hii wamefungwa magerezani pasipo justice, walifungwa kwa hukumu ambayo hukuwa wa haki, haukuwa wa haki. Kama Kenya kuna wale watu walishikwa katika maandamano ya Gen Z na wakaandikiwa uhaini. Sasa hawa watu jaji asipotoa hukumu wa haki atawahukumu wafungwe kesi ambao si ya haki. But God of justice, it will come to judge you one time, one day. You will pay the cost when hiyo dhuluma ambayo uliyoifanya. So maandiko inasema kwamba katika kutenda haki na hukumu umpendeza Mungu kuliko sadaka. Kwa hivyo kama unatoa sadaka na ilhali utendi haki, hauwezi ukampendeza. Na katika kumpendeza, hapo ndipo utamuaccess. Hauwezi ukaaccess Mungu kama umpendezi. Hakuna mtu anaweza taka mtu amkaribie kama ampendezi. Ukipendezwa na mtu ndio unakaa rafiki yake. Huwezi kaa rafiki ya mtu akupendezi. Huwezi kaa na rafiki kwa kila mtu. Kuna watu ambao lazima wakuwe rafiki yako kwa sababu wanakupendeza. Wanakupendeza kwa tabia zao, wanakupendeza kwa kuongea kwao, wanakupendeza kwa jambo moja au lile lingine. Sasa when you do justice, hapo ndipo basi unaweza kupata nafasi ya kuaccess Mungu. Bwana asifiwe sana. Accessing God is to do justice. Isaiah chapter 50, 56 verse 1. Isaiah 56 verse number 1. Bwana asema hivi, sikieni hukumu, mukatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Tendeni haki, tendeni haki. Bwana asema hivi, mhukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wake u karibu. Kwa hivyo, kwa sababu uokovu umekaribia, wapendwa, when you do justice, when unapohukumu kwa haki, unapotenda haki, utendee wale mayatima haki, utendee wale wajane haki, utendee wale wanyonge haki, katika hiyo ndio unamkaribia Mungu. Is that is the way you can access God. Lakini kama utadhulumu mayatima, udhulumu wajane, udhulumu wasiojiweza, uwadhulumu mpendwa, unakaa mbali na Mungu, unajitenga mwenyewe kutoka kwa Mungu. So when you do justice is now the way you can access God. Psalms chapter number 82 verse number 3. Psalms 82 verse number 3. You need to access him when you follow this process I'm giving you today. 82 and verse number 3. Mfanyeni hukumu maskini na yatima, mtendeni haki Alionewa na fukara. Mtendeni yatima haki na maskini waliolemewa na ufukara. Lakini kuna watu ambao wanadhulumu wale watu ambao ni maskini. Akiwa maskini anaweza akamnyang'anya shamba lake. Akiwa maskini anaweza akamnyang'anya hata kama ni mke wake. Wewe hujaiona mtu amenyang'anywa mke? Na amenyang'anywa na tajiri? Umeiona maskini ananyang'anya mwana tajiri mke? Tajiri unyang'anya mke maskini. Wengine wananyang'anywa mpaka mali yao ile ambao ni kidogo. Bale mimi nimezaliwa wakati ambapo mama bwana yake atakufa, amwacha akiwa mjane. Sasa wale mandugu zake wanatokeanga. Kama yule mtu ni maskini, wanamfukuza na haki inaishanga hivyo. Hataona haki. Ataenda akae huko kwa town, aende huko auze mchicha, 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 mchicha mpaka alea watoto wake. Na hatawahi rudi hapo. Maana wanadhulumiwa ama yatima, wajane wanadhulumiwa. Kwa sababu ya nini? Watu wananyimwa haki. Dhuluma. Sasa maandiko inasema kwamba wafanyeni hukumu maskini na yatima, watendeni haki walioonewa na fukara. Kwa hivyo tuwatendee katika justice mayatima, hao wajane, hao maskini. Tunapowatendea haki, wapendwa, hapo haki hiyo tutamkaribia Mungu. Kuna watu ambao ni watu wako na dhuluma sana. Na ndio unaona hata katika Kenya yetu tuko na kitu ambacho kinaitwangwa haki kwa wote wakati wote. Haki kwa wote kwa wakati wote. Kwa sababu ya nini? Ili watu wapate haki zao ya kibinadamu. Kama binadamu apate haki. Watetezi wa haki ya kibinadamu. Na ndio maana wako katika taifa letu, ili wakapata kutetea watu kwa kibinadamu, watoe haki ya hukumu. Ni kama vile tunasikianga kuna hii inaitwanga IPOA. Mimi saa zingine najaribu kuangalia ile haki wanaitoa, inanikosa. Maana kuna watu ambao wamedhulumiwa na kesi zao zikaripotiwa huko, lakini hawajawahi pata haki. Bado nasikianga tu tunachunguza, tunachunguza, tunachunguza. Mwaka unaenda, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, hata miaka 10 inaisha, bado inachunguzwa. Unashindwa kwani wanatumianga procedure gani kuchunguza? Na kitu iko evidence inaonekana hivi kwa macho. Kama yule kijana wa barakoa alipigwa risasi, nani hakuona hiyo? Si ni video hiyo? Hiyo ni kitu ya kwenda kuchunguza. Kwani hiyo ni ng'ombe ilipigwa hiyo? Hakuna ng'ombe ilikuwa hapo, ni mtu alikuwa hapo na alikuwa anauza barakoa. Na uchunguzi gani tena unataka ingine? Gani ingine unataka kando na hiyo kuona kwa macho? Lakini kwa sababu ya watu kukosa haki, kutenda haki, that's why unakuta kwamba dhuluma inaendelea ikiongezeka. Let us do justice so that we can access our God. We cannot access him, yet we don't do justice to other people. Do justice is the way you can access him. Bwana asifiwe sana. Another thing is what we call sacrifice. If you need to access God, my brother and my sister, learn to give sacrifice. Psalms chapter number 50 and verse number 5. Psalms chapter number 50 and verse number 5. Nikusanyeni wacha wangu, wacha Mungu wangu, waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kwa hivyo unapotoa dhabihu, Mungu anasema, "Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kupitia dhabihu." Kwa hivyo wakati hapo tunapotoa dhabihu zetu kwa Mungu, hapo ndipo sasa tuna access kwake. Anasema mwenyewe, "Nikusanyieni watu wangu, nikusanyieni." Kwa hivyo tutoe dhabihu zetu kwa Bwana zimpendezao Bwana. Hapo ndipo wapendwa, tutakuwa katika njia ya kuaccess Mungu wetu.
Psalms chapter number 4 and verse number 5. Psalms chapter number 4 and verse number 5. Maandiko yanasema toeni dhabihu za haki na kutumaini Bwana. Toeni dhabihu za haki. Kwa hivyo tunapotoa dhabihu ambazo ni za haki, wapendwa, tutamuona Mungu, tutamkaribia Mungu. Let us give our sacrifice to God. Tujifundishe kutoa dhabihu zetu kwa Mungu. Tujifundishe kwenda kwa Mungu na dhabihu. Maandiko yanasema ya kwamba kipawa kinafungulia mtu milango. Kwa hivyo tunapoenda na kipawa chetu, maana wakati mtu anapofanya harusi, watu wanamleteanga vipawa. Vipawa ni hizo zawadi. Anamleteanga mwingine katamos, mwingine anamleteanga kakikombe, mwingine analeteanga nini ngine, mwingine analetewa kitanda, mwingine analetewa ka carpet, mwingine analetewa ka draw, mwingine analetewa yani vizawadi vizawadi hapo. Sasa yule mtu anaonanga fulani ndiye aliniletea, fulani ndiye aliniletea, fulani ndiye aliniletea, fulani ndiye aliniletea. Maana yule mtu alimpenda. Kwa hivyo atamkaribia kwa sababu ya nini? Ile zawadi. Hauwezi ukaamka tu hapo unaenda kusalimia bi harusi ama bwana harusi na una zawadi. Hakuna mikono mitupu huko. Mpaka uende na kabahasha. Sasa naye Mungu wetu anahitaji hivyo ya kwamba tunapoenda tuende na kakitu mbele yake, tumsalimiange. Deuteronomy chapter number 6, chapter 16 verse number 16. Tusome hapo. Unajua sasa hapo niko ni pale pale unachukianga. Na hapo ni nami ndio nitakaa sana. Hapo unachukianga hapo. Nami nitakaa hapo sana. Ili likufungue zaidi. Hebu tusome hapo Kumbukumbu la Torati 16:16. Inasema hivi: mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya machuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba tukaende kwa Bwana tukiwa na sadaka zetu ambazo ni dhabihu. Hao watu walikuwa kila mwaka baada ya miaka 3 ndio walikuwa wanaenda kwa madhabahu. Sasa leo hii tunaendanga kila Sunday, waona wa Sunday. Kama ni Saturday, kila Sunday, Saturday ndio unaendanga. Lakini sidhani kama mtu wa Saturday ananisikiza hapa. Wao wanasemanga siku yao ndio peke yake ya kwenda mbinguni. Hao wengine hatuendangi. Sasa sidhani kama wanaweza nisikiliza. Sasa ninaongea na wale ambao hamjaokoka na wale wa Sunday basi. Sasa maandiko yanasema ya kwamba msitokee mbele zake mikono mitupu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba twende mbele zake tukiwa na dhabihu. Hiyo ni ndio njia ya kumkaribia. Tunapoenda kwa Bwana wapendwa, tukiwa na sacrifice zetu, tutamkaribia. Tunakaa karibu na yeye kwa sababu tumeenda tukiwa na zawadi zetu. Tumpambe. Kuna mwimbaji mmoja from TZ anaimbanga tumpambe Yesu na maua. Wasa wanampamba na maua. Kwa hivyo tunapoenda lazima tumpambe na maua. Tumpambe na maua. Unajua zamani zile kulikuwa rais akienda mahali, ulikuwa unakuta kuna watoto wako huko watampatia maua, lakini rais wetu leo ninaonanga akienda nje ndiye anapewanga maua. Lakini Kenya yetu sijaiona mahali anaenda watoto wakampatia maua. Akienda nje ndio wale wanaorganiziwa, kuna mgeni anakuja, sasa tumpatie maua. Lakini Kenya sijawahi ona. Na kama inaletwangwa si kwangi kwa TV siku hiyo, lakini mimi sijaiona. Maana ni mkubwa, so anafaa akikuja apewe kasawadi, na kasawadi ni kama maua. Wakati nilikuwa nafanya harusi, kulikuwa na vitoto vidogo ambazo ndio walikuwa nashika neti ya mama, Unajua naye wamama ni kama wanapendelewa sana. Sasa ndio wamepepa ile neti isiguse chini. Hii na sasa naye mnapendwa aje nanyi? Haya sasa kuna wale walikuwa wametupepea, kuna kale kalikuwa wametupepea pete. Sasa kanakuja na zile pete. Sasa wakati inafika mahali ambapo tunaulizwa kama ni nini inaonyesha unapenda. Sasa ni kapete tunakuanga nayo kama kasawadi. Sasa unavalisha mwenzako. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Watu wanasangilia, wanasangilia kwa sababu yani sasa ile zawadi umempatia. Na yeye naye anakupatia zawadi hiyo hiyo hiyo. Sasa naye Mungu anatakanga hivyo, tumpatie zawadi zetu hivyo. Usifikirie Mungu yeye hataki zawadi. Yeye anakupatia wewe umpatii. Kwa nini basi mwanaume asivalishe mwanamke pete, yeye asimvalishe? Mungu naye anataka hivyo. Tumumvalishe na yeye atuvalishe. Si eti yeye atuvalishe, sisi hatumvalishi. Hapo hakuna upendo. Haleluya. Ni tukue upendo sisi wote. Tumvalishe zawadi zetu na yeye atuvalishe zake. Nasi wanasema kwamba msiende mikono mitupu kwangu. Waambie hao wazee wako wanapokuja kwangu wakuje na kakitu. Basi na wewe elewa mpendo ya kwamba unapoenda enda na kakitu kwa Bwana ambaye ni dhabihu yako. Hallelujah. Your sacrifice is the way you can access God. Verse Samuel chapter number 24, verse number 24. Verses 2 Samuel chapter number 24 verse 24. 2 Samuel chapter 24 verse 24. Nasema, lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamana yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisilo ligharimia. Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kubulia na wale ng'ombe wa sekeli 50 za fedha. Kwa hivyo Daudi anasema kwamba sitakubali unipatie free. Nitavinunua kwako kwa thamana yake. Na maandiko yanasema kwamba akavinunua. Akavinunua. Maana anasema sitamtolea Mungu wangu dhabihu isiyo nigharimu kitu. Version zingine zinasema hivyo. Baka kimugharimu. Kwa hivyo na wewe unapomtolea dhabihu, make sure kwamba ni dhabihu ambayo inakugharimu kitu. Sio kutoa tu dhabihu ambayo haina gharama kwako. Wewe unapeleka change. Balance. Balance unapelekanga kwa baba. Unapeleka, yani unapitianga kwa duka kitambo ufike kanisani, zile change umefanya ni mingi sana, ni kama mtu anafanyanga ile game tulikuwa tunaitanga korondo. Uliona hiyo game tulikuwa tunatembeanga na maziringi, alafu kuna kashimo hivi tulikuwa tunatupanga hivi. Sasa kama inaingia ndani hizo zinakuanga ni zako. Sasa tunamfanyianga Mungu hivyo. Tunapitanga tunakuwa na macoins. Sasa macoins ndio tunaenda hapo. Sasa tunaenda kumtolea Mungu. Ni kama kumtupia. Tuone kama tutakamata kitu ama hatutakamata. Na mwishowe tunaona kama pastor akisema tuache kutoa macoins, tunasemanga pastor siku hizi wanalinganga, hawataki macoins. Si eti hatutaki, tunataka ubarikiwe. Na hakuna coins inachomwangwa. Hapo enda uiweke kwa moto uone kama itaungua. Na maandiko yanasema kwamba tupeleke kwa Mungu dhabihu za kuteketeza, sio dhabihu za macoins. Hakuna mahali imeandikwa Biblia. Tunafaa kwenda na ng'ombe, tunafaa kwenda na kuku, tunafaa kwenda na nini, na mbuzi, na kondoo kwa baba, sio kwenda na macoins.